Baba, Mwana, Roho, wakuaminio, wanakutolea shukrani zao, wakusujudia malaika nao, wewe u mwanzo nawe u mwisho. Baba, Mwana, Roho, sisi tu gizani, utukufu wako hauni mkosa. Mtakatifu nawe umapenzi, upeke yako mwenzio huna. Baba, Mwana, Roho, Mungu Mwenyezi, ulivyotuumba vyote vya kusifu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, wewe utatu tunakusifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Karibuni kwa ibada. Tutaanza kwa ibada yetu katika ukurasa wa pili, kitabu yetu ya sala, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake, tu warithi wa baraka za Mungu.
Tuwarithi katika na
Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Katika Kristo.
Heri nyinyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri nyinyi mliolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri yenu nyinyi iwapo watu watawachukia, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Luka 6:20 hadi 22. Msiogope enyi kundi ndogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Luka 12 mstari wa 32. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu na toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote.
Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia mwanao
tukaribia kiti chako cha enzi.
Tumeasi na kukataa kutenda mema.
Mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani.
Tumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Mtakatifu
Mwenye kuisha
Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Tupate Zaburi, tuimbe sote, tusome sote hiyo Zaburi 95. Njoni tumwimbie Mwenyezi Mungu,
Tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele zake kwa shukrani, tumshangilie mwamba wa sifa, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu. Yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya vilima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu Baba, maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake. Laiti mngesikia sauti yake,
Msiwe wakaidi kama kule Meriba,
kama wazee wenu walinijaribu kunipiga, nikawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, kasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Iende wapi Injili yo?
Iende, Iende mbele,
Injili ya Yesu? Iende wapi Injili yo?
Iende mbele,
Iende wapi Injili ya Yesu?
Iende mbele, maana tunasema iende mbele,
Ndio maana ndio maana
tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
ndio maana Tuendelee kusimama kwa ajili ya Zaburi iliyoamriwa kwa siku ya leo, ambayo ni Zaburi ya 89 kuanzia kifungu kile cha 19 hadi 29. Psalms 89 kuanzia verse 19 to 29. Tutajibizana. Mmefika, mseme amen. Wale ambao wako na Biblia mchukue, mfungue, tutembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 89 starting from verse 19 to 29. Nitaanza kwa uwezo wa Bwana. Ndipo alipowaambia watakatifu wake kwa njozi, ukaseme, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu.
Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu,
ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu.
Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa.
Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia.
Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na kwa jina langu pembe yake itatukuka.
Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kiume juu ya mto.
Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu wangu.
Nami nitamjalia kuwa mzaliwa wangu wa kwanza, kuwa juu sana kuliko wafalme wa dunia.
Hata milele nitamwekea fadhili zangu, na agano langu litafanyika amani kwake.
Wazao wake nao watadumisha milele, Na kiti chake cha enzi kama siku za mbingu. Utukufu
una Baba, Mwana
na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen.
Keti tupate somo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Jana tutaonana. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza 16 1 mpaka 3, alafu tutaruka 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza hadi 3, alafu tutaruka 13. Tutasoma. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, naweza kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja hili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwita Yese haje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule atakayemcha kwako. Mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitwa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana,
nishike mkono. Ah, wewe ni wangu Baba,
wewe ni wangu, wewe ni wangu Bwana, wewe ni wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi somo letu la pili linapatikana katika Injili ya Yohana Mtakatifu, kifungu ni kile cha kwanza kuanzia mstari ule wa 29. Yohana Mtakatifu kifungu ni cha kwanza, 29 ndio tunaanza. Kama umepata sema amen.
Amen.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja nyuma yangu, ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala Mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka kama na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tupate watoto wa Sunday school.